Na alisema Luqman, mja mwema huyu, siku moja kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, udhkur ithnaini wansa ithnaini, kumbuka mambo mawili na uyasahau mambo mawili. Angalia watu wema jinsi wanavyokaa na watoto wao, kuwafahamisha maisha ya dunia na ya maisha ya akhera. Anamwambia mwanangu, kumbuka vitu viwili, lakini uvisahau vitu viwili. Udhkurillaha wal mauta, mkumbuke Mwenyezi Mungu na uyakumbuke mauti. Kumbuka safari ya kifo. Kuna hikma gani unapokuwa unamkumbuka Allah jalla fi ula, hauwezi kumuasi Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Unajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ananiona na atakwenda kunihukumu na kuniadhibu kwa haya ninayoyafanya. Kila unapomkumbuka Allah, wakati ule unataka kumkosea Allah, utaacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapoyakumbuka mauti, unapoikumbuka safari ya kwenda kaburini, baitul wahda, baitul dud, baitul dhalam, nyumba ambayo utaishi peke yako, nyumba ambayo ni ya giza, nyumba iliyojaa wadudu. Ukikumbuka hii safari ya mauti, basi itakuwa moja kwa moja unafanya mambo mema kwa ajili ya kujiandaa na kifo. Huu ni wasia Luqmani anamwambia mtoto wake. Wansa ihsanaka ila nnas, na usahau ule wema wako ambao unawafanyia watu, ule wema na yale mazuri ambayo unayowafanyia wanadamu wenzako, yasahau wakati ushayafanya, usiwe na sifa ya kuyakumbuka. Kwa nini? Unapokuwa na tabia ya kukumbuka ihsan, unapomfanyia mtu, unapokuwa na tabia ya kukumbuka yale mazuri ambayo uliowafanyia watu, watu wale wakija wakikufanyia mabaya, basi itakuwa unashindwa kuwafanyia wengine ihsan, unashindwa kuwafanyia wengine mazuri, ukiwa na fikra na mawazo, hawa ni wale wale, hata huyu nikimfanyia mazuri atakuja kunilipa mabaya kama yule wa kwanza nilomfanyia mazuri. Sahau mema yako na mazuri yako unapowafanyia watu. Wa isaata nnasi ilaik, sahau yale mabaya na maovu unayofanyiwa na watu. Kwa sababu gani? Ukiwa na sifa ya kuyakumbuka yale maovu na machafu unayofanyiwa na watu, utakuwa na moyo mgumu, huwezi kuwasamehe watu. Yule anayekufanyia ubaya, yule anayekufanyia uchafu, yule anayekufanyia dhulma, kuwa na tabia ya kusahau kabisa yale anayokufanyia maovu. Ukiwa na tabia hiyo, basi moja kwa moja utakuwa na moyo wa kumsamehe kila anayekufanyia mabaya.